Moja kati ya kitu ambacho huwa kinamuumiza sana Baba Levo ni watu kumvunjia heshima Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake, na hiki kitu kimekuwa kikiwa wazi sana kwa watu wote. Yani siku zote amekuwa akionyesha kwamba mtu yeyote anayemdisrespect Diamond Platnumz basi ni adui wa moja kwa moja na Baba Levo. Sasa leo ameamua mpatie ushauri bosi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameamua atoe ya moyoni. Watu wanaita kutoa ya moyoni. Baba Levo ameandika maneno marefu sana, alafu yani kaandika kama ana hisia kali sana, yani kama anachokiandika anakimaanisha kweli kweli. Baba Levo anaona wewe usinitanie, mbona kama watu wanamdharau bosi, mbona kama wanamgeuka wanamnafikia bosi, inakuwaje bosi, mbona kama usemi kitu bosi, mbona kama unakuwa umerogwa hivi bosi, nini kinaendelea bosi? Baba Levo ameamua ampe ushauri bosi wake mchana kweupe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo amekuwa ni mtu royo sana kwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye maisha yake. According to Baba Levo, Diamond Platnumz amembadilishia maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. So itakuwa ni mbaya sana kwako wewe kama unamdiss Diamond Platnumz mbele ya Baba Levo, au Baba Levo akagundua wewe unamsnitch Diamond Platnumz. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Wacha tuende tukaangalie kile ambacho Baba Levo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo amempost Diamond Platnumz, yani amepost picha ya Diamond Platnumz alafu akamtagi pale kwenye caption, yani akaanza kwa kumtagi Diamond Platnumz alafu akaandika, mimi najivunia uwepo wako duniani. Nilikuja kwako masikini kabisa. Leo Mungu akijalia nitamaliza kujenga gorofa langu. Na kushauri bosi wangu, tumia akili nyingi sana kwenye maamuzi sahihi. Hakuna sababu ya kumkumbatia adui mnafiki. Tengeneza na endeleza mahusiano mazuri na wasanii wenzako. Wasamehe waliokukosea. Wape ushauri wajue ipi ndio njia bora ya kupita. Kwa wale wasio na uwezo wa kifedha, wawezeshe, hata wasipokurudishia Mungu atakulipa. Usirogwe kuwapa hela kimya kimya, wape mbele ya umma ili wakikugeuka na kuanza kukutukana wasipambane na wewe, wapambane na umma. Mwisho, hakikisha timu iliyokuzunguka wanakupenda, wanakushauri, wanakuheshimu, wanakusikiliza na wanasimama na wewe bila kupepesa macho. Akaweka emoji za kushukuru hapo. Sasa nipite kwenye hii post ya Baba Levo niangalie comments za watu mbalimbali kabla sijatoa thoughts zangu au sijakupa, I mean sija refer stories zingine ambazo zinahusiana na Baba Levo na Diamond Platnumz. Kuna watu wengi sana wamecomment hapa. Kuna mtu anaitwa Mr. Akili Kubwa anasema wataalamu wa mambo wanasema kuna vitu haviko sawa huko ndani. Yani ni kama kuna kitu ambacho kimetokea huko ndani. Mr. Akili Kubwa huyo ndo anasema hivyo. Lakini Dalali Abu Mpemba da anasema safi mkuu. Ni kama anasifia kile ambacho Baba Levo amekiandika kuhusiana na Diamond Platnumz au kumshauri au ushauri wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz. Lakini kuna huyu anaitwa Official Pure Genius. Yeye anasema kumbe kuna muda mwingine brother ukitulia sana unasema ukweli. Huo ushauri mzuri sana, sio kwa Mondi tu bali hata kwa vijana wengine waliofanikiwa kimaendeleo. Hakika leo umeongea point sana. Diamond ni msikivu na mwelevu na imani yetu sote atasikiliza ushauri wako hapo. Umesimama kama brother wake na sio chawa wake. Anasema hapo umesimama kama brother wake na sio chawa wake. Sawa. Okay, kuna mtu anaitwa Ndeje Junior anasema nilitaka nishangae ipite siku hujamposti Mondi, siku moja moja mposti hata mkeo. Kila mtu na thoughts zake, unajua. Kuna mtu anaitwa Elizabeth John anasema usipolewa unaongea point Baba Levo. So ni kama anakubaliana na kile ambacho Baba Levo amekiandika. Lakini kuna mtu anaitwa Nasib 707 yeye anasema Baba Levo karogwa kabisa. Unafikiri kujenga gorofa ni jambo la kawaida? Kama una mpango wa kujenga gorofa Baba Levo, kuanzia leo Nife kabisa. Okay, kila mtu na thoughts zake, lakini wengi naona hapa kama wamekubaliana na ushauri ambao Baba Levo amempatia Diamond Platnumz. Lakini kama utakumbuka, Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anasimama mstari wa mbele sana sana kwenye chochote ambacho kinamkuta Diamond Platnumz. Naweza nikasema ni kama kinga kwa Diamond Platnumz. Amekuwa akiingilia kati magomvi mbalimbali ya Diamond Platnumz. Nisiseme magomvi, maana magomvi yanahusisha pande mbili. Niseme amekuwa akiingilia kati kwenye watu ambao huwa wanamwattack Diamond Platnumz. Though Diamond ameonekana ni mtu wa kukaa kimya sana kwenye kusemwa semwa na nini, lakini yeye amekuwa ni mtu wa moja kwa moja kuattack watu ambao wanamwattack Diamond Platnumz. Wanamwattack Diamond. Na this time around watu wanahisi kama kuna kitu ambacho kinaendelea ndani huko WCB. Sina hakika sana na hicho ambacho kinaendelea ndani WCB, lakini nadhani huu ni ushauri mzuri sana ambao Diamond amepatiwa na Baba Levo, na nafikiri kuna mtu amecomment hapa ameandika huu ni ushauri kwa vijana wote wenye maendeleo, sio kwa Nasib peke yake. Kwa maana ya kama wewe una uwezo wa kusaidia wengine, wasaidie. Usijali kwenye kulipwa fadhila, kwa sababu hata Waswahili wanasema tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani, kwa sababu wakukushukuru wewe ni Mungu, atakushukuru kwa namna ya kukusaidia. Vile Mungu anakusaidia kwenye maisha yako ndio vile anavyokushukuru kwa kumsaidia mtu wake, ndio vile anavyokushukuru kwa kumpa msaada mtu wake ambaye pengine alikuwa na uhitaji sana huo msaada, lakini watu wengi walimbeza, ila wewe ukawa pale kwa ajili ya kumsaidia. So Mungu kukushukuru kwa wema ulioutenda ni kukufanyia mazuri wewe. Usichoke kutenda mazuri kwa sababu watu ni watu wabaya. Kama umeona umezungukwa na watu wabaya, anza wewe kuwa mtu mzuri. Pengine uzuri wako utabadilisha mabaya ya watu wengine. Najaribu kuwa motivation speaker dada yenu, sijui mnanielewa. So Baba Levo ametoa ushauri huo kwa Diamond Platnumz, na hii huenda imetokana na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa mtandaoni. Na kama utakumbuka, Mwijaku amemshauri Marioo amunfollow Diamond Platnumz. Unaona, anamwambia yeye ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Anamwambia kwamba baada ya kufanya show yake ile ashajua marafiki wa kweli ni wapi na wabaya ni wapi, kwa sababu ya kuna watu waliwaalika na hawakufika kwenye shughuli, na moja kati ya watu ambao hawakufika ni Diamond Platnumz. So Baba Levo nafikiri kama najaribu ku connect dots tu, kama atakuwa anazungumzia issue ya Mwijaku kusema vile, nafikiri Mwijaku naye ni moja kati ya watu ambao wamewahi patiwa kazi na Diamond Platnumz, amewahi fanikiwa kupitia Diamond Platnumz. Lakini pia Marioo ni moja kati ya watu ambao aliweka wazi Diamond kuwa walienda kuomba ushauri ni ngoma gani atoe kati ya mbili ambazo alipeleka pale, na moja ikiwa ni Bia Tamu, na yeye alimshauri atoe Bia Tamu. Kwa hivyo Baba Levo utaona kama kuna vitu ukiconnect, anasema vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii, anasema vitu ambavyo ameviona. So ushauri mkubwa wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz, apunguze watu, akanyage, uzushi kanyaga, unafiki kanyaga, marafiki fake kanyaga, kanyaga. So Baba Levo anashauri, bosi, mbona kama wanakupanda kichwani, kanyaga hao, watoe baru. Vipi, ushauri mzuri au amepuyanga ndugu yetu Baba Levo? Lakini kwangu mimi naona kama ina sound good. Kwako imeflow au na wewe unaungana na wale wote ambao wanasema mwamba anatafuta ugali, anapepelea moto wake chakula kiive? Mambo haya mimi siyawezi, ujue wenyewe mnafanya niyaweze, lakini mimi siyawezi mjue. Baba Levo na Diamond Platnumz hao, nimekupa story yao kupitia E-Trending ya Rick Media. Of course, I'm your girl, Sarafina Jerry. Ndiyo, mimi ni Binto Jerry. Instagram ni check kama Sarafina Jerry Official. That's me. Bye.